Tunakuhakikishia ametangulia tu, si ndio? Mimi nimeanza kuanzia kama miaka mpaka 20 pale ndo kidogo naanza kupata shilingi, lakini huko nyuma kote nilikuwa nasugua gaga tu. Lakini niwahakikishie kwamba kila mtu Mwenyezi Mungu kamwandikia siku yake ya kupata riziki. Najua kuna watu wana roho mbaya, kuna watu wana chuki, wanakufanyia fitna kile wanachokifanya, lakini kwa jina la Mwenyezi Mungu atashindwa. Na usikubali mtu akakukatisha tamaa siku moja. Na siku zote ukiona mambo yanakuwa magumu, kumbuka kwamba lazima giza litande ndiyo kupambazuke. Umeelewa? Nakumbushe tena, wewe ni nyota, hauwezi kuonekana mpaka giza liingie ndio nyota itaonekana. Mtu akikwambia huwezi, mwambie hauwezi peke yako. Niwaambie kitu kimoja wanangu, miongoni mwa vitu nilivyokuwa navyo mimi ni sikubali kitu kinachoitwa kushindwa. Wakati natoka nimekatishwa tamaa sana kwenye mziki, nikasema mimi nitatoboa tu. Nitatoboa, ndo akasema utatoboa, utaweza. Nikasema nitatoboa. Wanangu mkanibariki, nikatoboa. Nikasema mimi naanzisha lebo, wakasema lebo utaiweza wewe? Nikatoa lebo, nikatoa vichwa kibao. Nikasema sikilizeni, sijaishi hapo. Nafungua TV, wakasema TV mchezo. Nikasema muamini. Nikachapa TV. Na sasa hivi tunaonekana live kwenye ile TV ile bana. Nikasema hawa wanasema oh, nikamwambia sikizeni. Mimi naona ngoja nianzishe redio. Wakasema utaweza redio kweli? Hiyo redio ya watu fulani. Wakawa wananitajia majina ya watu wakubwa. Yaani ili wewe na redio lazima uwe kama mtu fulani. Nikamwambia hapana. Kila mtu akihangaika, kila mtu akipambana ataweza, atapata. Tukafungua redio, sasa hivi nchi nzima redio namba 1 inaitwa Wasafi FM. Nikamwambia bwana, sisi tunaanzisha tamasha inaitwa Wasafi Festival, akasema huwezi. Nikasema he? Leo tuko hapa Mtwara. Nikamwambia bwana, kuna siku moja nilienda kasino nikacheza. Nilipoenda kasino pale nikapigwa hela kweli kweli, nikaona hii. Nikasema kumbe kasino watu wanapiga. Nikasema sirudi, naenda kufungua Safi Beti. Wakasema wanajua betting unatakiwa sio nini na nini. Nikasema ndugu yangu, hizo betting za Wahindi wanataka sio wazungu. Nikasema sikiza, Wahindi tutakuwa wenyewe, wazungu tutakuwa wenyewe, na wanangu wataniunga mkono, na kweli mnaniunga mkono wanangu. Shughuli, biashara nyingi, lakini nataka niwaambie kitu kingine. Niwaambie siwaambie Mtwara? Mtwara niwaambie. Leo juma ngapi leo? Leo juma ngapi? Siku ya Jumatano kuna kitu naenda kukitambulisha. Siku ya Jumatano kuna kitu naenda kuanza kunifuatilia kuanzia leo Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Wewe ukikutana na washikaji waambie tu bwana Simba akasema sisi kama Wasafi Jumatano tuna jambo letu. Si ndio? Kwa hiyo kwa hayo niliongea niwahakikishie kwamba kila kitu kinawezekana, usikubali kukatishwa tamaa. Kama unaamini kesho ni yako utafanikiwa, weka mkono juu nione. Yaani hawa pekee yao ndo wanaamini, wengine wote waamini kufanikiwa.